Zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni. Anawahadaa vijana kwa ahadi hewa, baada ya kura kupita anajifungia jumba la fedha.
Mjumbe msomi, mwanangu ameibiwa na hakuna mtu yoyote kunisaidia zaidi yako. Kwa hiyo nakuomba mguu wako mguu wangu twende, mimi huyo mtu namjua.
Taratibu kwanza. Unasemaje mtoto kaibiwa?
Ndiyo, mwanangu ameibiwa.
Ana umri gani?
Ni mchanga tu, mdogo mdogo.
Mchanga? Hawawezi hawa jamani, hawawezi hawa, wanaiba mpaka kitoto kichanga. Sasa kitoto kichanga wanakipeleka wapi jamani? Wanataka kwenda kukifanya nini kile kitoto kichanga jamani?
Sasa mjumbe, fanya haraka, mimi mwanangu namjua, nikimwona tu namjua huyu ni mwanangu.
Unamjua aliyeiba mtoto?
Namjua mjumbe, nyanyuka.
Usio na wasiwasi, mimi ni mjumbe msomi. Let's go.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, sio uongozi, huu ni uhuni wa
Mjumbe msomi, mwizi aloniibia mwanangu anakaa hapa.
Anakaa nyumba hii hapa?
Ndio.
I don't want peace. I want problems always.
Habari yako kaka?
Salama za saizi.
Salama kabisa. Samani, nilikuwa naulizia hivi Abedi yupo hapa?
Yule mfupi mfupi mweusi hivi.
Ndio huyo?
Ndio huyo huyo mfupi.
Ndio huyo huyo mfupi.
Abedi ni mpangaji mwenzangu. Tunakaa naye hapa. Sasa sijajua labda kuna shida gani?
Okay. Ni mpangaji hapa eh? Sasa mimi bwana wananiita mjumbe msomi. Wananiita mjumbe msomi maana mimi ni mjumbe wa mtaa huu na hawa vijana wote ambao wanaokuwepo hapa na wazee na wakina mama kina nani, yani watu wote ambao unaojua wewe wanahusika na matatizo yoyote, basi mimi nadili nayo. Ndio maana nikaitwa mjumbe msomi. Sasa huyu mama huyu au tumuite dada, kwamba amekuja kwangu mimi analalamika, anasema mtoto wake kaibiwa. Sasa in English, yani manake huyo aliyeiba mtoto he is staying here 243, nyumba hii hapo ndo anakaa.
Kaiba mtoto?
Abedi kaiba mtoto, tena mtoto mchanga. Hivi kweli unaenda kuiba mtoto mchanga maisha haya hapa? Ndio wanatoa kafara watoto hao. Mimi nakwambia.
Mjumbe mwanangu.
Kwa Abedi kweli anakaa humu. Ila leo sijamuona. Sio atakuwa labda yupo maskani kwake hivi labda.
Maskani unapajua?
Anapajua?
Nani? Tulia, tulia, acha mchecheto, mtoto tutampata. Wewe kwa sababu unamjua mtoto alimchukua mtoto?
Ndio namjua.
Tunampata huyo mtoto. Believe me. Believe me in love basi.
Basi twende mjumbe.
I love you.
Twende mjumbe mwanangu.
Twende.
Basi twende niwapeleke.
Twende tupeleke. Yes, e bwana, mambo vipi? Wananiita Afan aka Mjumbe Msomi. Leo na taarifa nzuri kwenu. Mitumba OG. Tunauza mitumba aina zote: viatu, nguo za watoto, nguo za wakubwa, nguo za kike, nguo za kiume, kofia na kila aina ya nguo unayoijua wewe inapatikana. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya, angalia namba ya simu hapo chini na unipigie na niambie, bro, nataka kufanya biashara na wewe. Utanipata mimi moja kwa moja na nitakuelekeza mzigo utaupataje, kama tunasafirisha ama kama mzigo unakuja kuchukua wewe mwenyewe. Ni swala tu la kuongea kibiashara. Ogopa matapeli. Wananiita Mjumbe Msomi.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo.
Mjumbe msomi mwanangu ameshamuua, ona. Ona alivyomwegemea. Apumue huyu kashakufa mwanangu, mjumbe msomi mwanangu.
Tulia, hii kazi niachie mimi.
Habari yako kijana?
Salama, vipi hali?
Fresh, wewe mzima kabisa wewe?
Eh, mzima kabisa.
Sasa wewe mwanangu unaenda kumuiba mtoto, au sio?
Eh.
Unakuja unamwekea angalia mikono ulivyoweka. Huu mkono mmoja umeweka kwenye kichwa, huku umeweka kwenye makalio. Atakuwa kapona kweli huyo mtoto?
I don't want peace.
Sasa sikia kwanza mjumbe.
I want problems always.
Huyo mie dada yangu.
Hata kama dada hii, sasa kwa dada yako ndo muue mtoto. Ndo muue mtoto mwanangu.
Afu mwanangu wewe. Afu Abedi ndugu yangu, mbona una roho mbaya sana wewe? Ha! Mtoto mchanga unamwekea hivi?
Huyu mtoto huyu?
Toa bwana, toa. Ah.
Wewe vipi babu? Hebu mlete mtoto mwenyewe kwanza.
Photo.
Hey.
Mjumbe anapumua kweli huyu? Hapumui, kashakufa tayari mamangu, mwanangu. Hapumui, ona, ona mama, mama hapumui.
Huu si mdoli huu.
Jamani, kamuua jamani.
Eh.
Sio mdoli mwanangu huyu.
Mjumbe.
Eh.
Huyu mie namjua. Dadangu kabisa toka nitoke. Baba mmoja, mama mmoja. Umeona? Huyu dadangu huyu alikuwepo na mtoto. Ila bahati mbaya mtoto wake kafanyaje? Kafariki. Kwa hiyo akili yake kama imefanyaje? Imedata. Kwa sasa huyu mdoli kila kona anazunguka naye, anajua yeye ndo mwanae huyu.
Mwanangu jamani, mwanangu.
Kwa sasa nimekutana naye huko ikabidi nifanyeje? Niondoke nao huyu mdoli. Yaani hapa yeye anajua kabisa tayari hapa ndo mwanae huyu. Umeona? Yaani akili kama zimedata.
Kwa hiyo ina maana yani kuzunguka kote huku ni kwamba huyu ni chizi ndo katuzungusha, si ndio?
Eh, mmezungushwa na chizi.
Na mjumbe, mimi mmenitoa kote huko. Tunazunguka jua kali hia hia mpaka hapa tunafuata mdoli.
Yaani hii jambo la ajabu sana yani haki ya Mungu. Wewe dada, wewe dada, wewe ni chizi?
Sio na mjumbe anapumua tayari, ona. Ona.
Ah, huko ile anapumua.
Alhamdulillah.
Eh.
Nilikuwa na pressure, mwanangu kashapona.
Ah. Kashakula?
Bado na mnionyeshe basi mimi.
Nimnyonyeshe eh? Eh, basi namnyonyeshe. Mbona unacheka nini wewe?
Ndio hivyo.
Unanicheka mimi nanyonyesha?
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni.